Vodacom, vigezo na masharti.
Kuzingatiwa. Ogopa. Ni hatari. Hii ni ya wote hii fantasy washikaji zangu.
Amini.
Kwa sababu pia sehemu pekee ambazo zinatufanyia tu tunaokota maokoto ni chache. Yaani hizi ni za wachache, lakini wanaopata fedha ni wengi.
Hakika. Hakika. Ni wengi.
Utaratibu fulani mwanenu kabisa kutoka pale Rock City Mwanza ana enjoy wenyewe vipi?
Mmiliki halali.
Ni hatari.
Ogopa.
Ogopa.
Hizi ni za wachache.
Hizi ni za wachache wewe.
Bwana we. Hivi ulitolea wapi?
Hiyo mimi nilianza kuitengeneza kabla hata ya kufikiria kama hichi kitu nitakuja kukifanya.
Wakati unakifanya ulikuwa unajua kwamba itakuwa the comedy au watu wanakuchukulia kama wewe ni mtu tu ambaye ulijirekodi kaenda, au wewe pia ni comedian?
Naweza kusema mimi nilianzia kwenye uhalisia wangu. Lakini hii hatari ogopa hii yenyewe nilianza kuitengeneza kabla hata ya kuanza kushika masima nini. Tukiwa kambini tunachungaga, nikiamka nasema ni hatari. Watu wanasema ogopa, watu wanaanza kuamka makambini huko.
Oh. Okay, hapo kwenye kambi kuna kitu nataka nielewe kabla tujaenda vizuri sana kwenye hiyo gopa ambayo sasa hivi ndio tunao bang nayo.
Ndio. That's true.
Kwenye umesema swala la kambi na uchungaji Mwanza si jambo geni sana na watu kumiliki mifugo mingi ambayo imesha yale mang'ombe ambayo unayapost kupitia page yako mwanangu yameshiba kweli kweli, pembe ndefu.
Bwana we.
Nataka nifahamu hiyo kambi iko vipi na ni utaratibu ama ni kwa nini kunakuwa kuna hiyo kambi ya kwenda kuchunga?
Yani iko hivi, hizo ng'ombe za pembe kubwa kuna sehemu ambayo zinaweza kuishi vizuri.
Yeah. Ah, okay.
Ina maana na mazingira pia, ina maana kuna ng'ombe zinatofautiana. Kuna ng'ombe za pembe za kawaida yenyewe inaishi tu popote. Lakini hizi za pembe ndefu kuna sehemu ambayo inaweza ikaenda vizuri.
Okay. Na hiyo kukaa kwenye kambi kwa ajili ya ufugaji ya uchungaji ni vipi? Ni kwamba mnaondoka asubuhi wiki nzima tunaenda kuchunga au ni vipi?
Yaani kambini mnatoka nyumbani mnaenda sehemu ya mbali zaidi ambako labda kuna maeneo makubwa zaidi au ndo kuna nyasi nyingi, ndo mnakaa huko.
Ah, kwa muda gani?
Hata miaka mitatu. Hata miaka mitatu.
Sasa umehama kabisa kabisa, umehama kabisa nyumbani.
Unaondoka nyumbani ila unafikia muda unarudi tena. Inapita hata miezi minne mitano unarudi nyumbani.
Mkeo, mchumba, familia unaiachaje? Yaani how? Yaani wewe miezi minne unaenda kambini kuchunga why?
Na wengine waga wanaenda hadi mwaka mzima. Na ameoa mwaka mzima yupo nyumbani.
Ng'ombe za kwako au za mtu?
Naweza sema mimi hizi kwa sasa hivi kuna na ng'ombe zangu, lakini pia kwenye ng'ombe zangu kuna ng'ombe za familia pia.
Hivi kwa mfano kama wewe hapo, wewe unamiliki ng'ombe ngapi mzee wangu? Kwa sababu naambiwa ng'ombe ni utajiri mmoja mkubwa sana. Wewe kwa mfano kama wewe zinafika ngapi?
Namiliki ng'ombe nyingi hatari.
Ngapi?
Nyingi, yani naweza sema idadi naweza nisitaje kutokana na nani za kiusalama.
Ndio.
Wangu.
Unajua hawa watu wa huko kanda ya Ziwa, Geita, Mwanza, Shinyanga wana maisha kidogo tofauti.
Mwanza huko ndio. Definitely.
Kwa faida ya watu wa Dar es Salaam ambao wamezaliwa Dar es Salaam, hawaja kutoka sehemu yote huko Iringa wapi.
Yes.
Kwa nini Iringa sasa?
Huyu naye atanisaidia kidogo tuwape darasa.
Ndio. Yeah.
Au ukimaliza darasa la saba, ukifanikiwa kumaliza darasa la saba na kama umesoma, ni kwa darasa la saba ni elimu kubwa sana.
Ndio.
Kinachofuata unapewa ng'ombe wawili au watatu.
Sasa.
Unaambiwa nyumba ile pale au kiwanja kile pale, jenga kitembe chako, tafuta mke, oa, anzisha maisha yako kwa ng'ombe. Si ndio maisha yanaenda hivyo kijijini au imebadilika siku hizi? Na mke mnachaguliwa kabisa Geita tunasikia huku Mwanza.
Eh?
Naweza sema sisi Wasukuma tuko hivi. Yaani hiyo uliyosema kwamba ya kupewa ng'ombe ukaambiwa nenda kwako hapo, hamna hiyo waga iko hivi. Unaanzia maisha nyumbani kwanza. Ukioa unaanzia maisha nyumbani.
Ukioa unampeleka mke nyumbani, mnakuwa mnakaa pale nyumbani.
Unapiga hapo hapo nyumbani.
Okay.
Unatafuta mke mwenyewe au unaambiwa pale kwa fulani?
Yani hiyo ni kutafutiwa.
Umeona eh?
Ni kutafutiwa.
Ah.
Yenyewe ni kutafutiwa kabisa, wanakutafutia wanasema nenda kwa fulani, kama utampenda ulete ndani. Na usipompenda tuendelee tena kusaka. Unaona?
Nataka nifahamu kwa sababu
Subiri, subiri, subiri. Kwa hiyo katika alafu ulikuwa umemuuliza kitu kingine kipi?
Kwamba
mambo ya kuhama nyumbani.
nilimuuliza kwamba ukishapewa hizo ng'ombe mbili, umechaguliwa mke, unakaa hapo unaanzisha maisha taratibu hivyo, si ndio maisha yako hivyo au yamebadilika siku hizi Wasukuma, Wanyamwezi hapo Mwanza, Bariadi, Simiyu?
Amna, yenyewe waga iko hivi. Unaona kimfano kama hii mtoto wa nyumbani.
Yeah.
Mtoto wa nyumbani nimekuwa sasa, baba ndo akaona nimekuwa.
Ndio ananiambia mwanangu, fanya sasa utaratibu wa kufanyaje na wewe nikuweke kwako.
Sawa sawa.
Na hapo sasa misingi tayari unayo. Na baba yako anaona huyu anajiweza, hata akikaa kwake tayari huyu anajiweza, yuko vizuri. Unaona, ndo anakuweka hivyo.
Hiyo sehemu ambayo unapewa ili wewe uweze kuanza familia yako ni eneo hilo hapo la nyumbani, ama kuna sehemu nyingine ambayo unawekwa tofauti na nyumbani?
Ni wewe sasa utakavyochagua. Ukichagua maeneo ya nyumbani hapo, ukichagua sehemu ambayo utatoka ni mbali na nyumbani, ni wewe.
Okay.
Au anaweza toka kupa taarifa kwamba kama utakuwa unajiweza sasa hivi kukaa kwako, sawa, na kuruhusu, ila kama utaona bado unataka kukaa hapa nyumbani na kuruhusu, ila sasa hivi ushakuwa mtu mzima, siwezi kufukuza maana wewe ni mwanangu.
Ndio. Safi, inapendeza. Mimi nataka pia nipate picha mwanaume wa Kisukuma yukoje? Ukiambiwa umuelezee, jamani, huyu ni mwanaume wa Kisukuma. Mwanaume wa Kisukuma yuko vipi? Yuko vipi? Tabia yake yukoje? Yani features nzima yani ya kumtengeneza mwanaume wa Kisukuma.
Hapa naweza kusema kwamba tuka hapo kwenye tabia. Tabia, kila mtu ana tabia yake. Kila mtu ni kama tu huku unakuta mtu ana tabia hivi, mtu ana tabia hivi.
Yeah.
Na ndio maana sisi Wasukuma tuna tabia ya kutafutiwa. Watu wanaangalia mji ambao unafuata taratibu na tamaduni za Kisukuma.
Okay.
Msanii gani wa kike unatamani kuonana naye live hivi?
Msanii ambaye wa kike natamani kuonana naye Nandy.
Kwa nini Nandy?
Ani basi tu na yani naweza sema Nandy nimeanza kumfuatilia zamani sana.
Okay.
Zamani sana, na kati ya msanii ambaye namuelewa sana ni Nandy.
Ngoma zake ambazo unazipenda?
Ngoma zake ambazo nazipenda kuna hii ngoma ya ni mafoni na penzi lako cha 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 tema tene ena for me ya ya she mapenzi yamenishika hapa.
Ndio.
Santo mimi navyompenda huyu waka. Sisi na simba nikitembea na nata.
Sema tena.
Na enjoy mapenzi shata shata.
Hapo sasa.
Oh, oh, kucheza naimba na kucheza.
Bwana we.
Kucheza naimba na kucheza.
Ogopa.
Ni hatari.
Ukipata nafasi ya kumwambia kitu Nandy, kwa sababu Nandy by the way anasikiliza sana Planet Bongo. Yaani hapo unapoongea hapa Yaani Nandy hapa anakusikiliza.
Hii clip yenyewe itamfikia.
Unamwambia nini?
Yaani cha kumwambia azidi kufanya ubunifu kama huo.
Ukiangalia hapa.
Yaani huo ndo napenda hatari.
Kama Nandy vile, ng'ombe ngapi unaweza ukapeleka kama mahari nyumbani kwao?
Nandy ni mzuri hatari.
We.
Ila sasa mnaanza kunichanganya. Nasikia ameolewa hivi.
Hakuna shida.
Ndio maana tunaweka kimfano.
Kwa hadhi yake.
Kwa hadhi ya Nandy.
Ng'ombe ngapi?
Yaani 50 hata kama nimefumba macho. Hata mmoja wachague kwamba John mjichagulie.
Na yule msanii wake yule Yami.
Yami naweza sema Yami sijawahi kumfuatilia sana. Yami japokuwa nyimbo zake waka nasikiliza, lakini sijawahi kumfuatilia sana kihivyo.
Basi nikawa napata nataka kufahamu zaidi kuhusiana na kabila la Wasukuma wanaume kupenda wanawake ambao kuhusiana na kabila la Wasukuma wanaume kupenda wanawake ambao ni matoto ya kwenda hadi heavy, yani toto fulani vile upe nyama nyingi na vitu vingine kama hivyo. Nikasema labda jamani, ogopa nitahamia Mwanza mimi na vitu vingine kama hivyo.
Hapa ukiangalia ng'ombe ngapi?
Au nisimame
Ng'ombe ngapi hapa?
40. Ogopa.
Jidanganye.
Jidanganye.
Sasa hivi hamna, naona unachapa chapa matangazo nini, hamna bei ngapi ufanye tangazo na mtu sasa hivi? Yaani mwanangu maisha yanabadilika.
Hakika.
Yaani sasa hivi wewe ndo unatangaza brandi za watu. Hamna bei gani mtu ndo unafanya naye matangazo?
Inatokana sasa na biashara yenyewe na mazungumzo, maelewano kwamba inakaaje.
Na kipindi
Maana bei yenyewe hainani haitabiriki, na maana inatokana na mtu ana biashara gani.
Chini ya shilingi ngapi sasa ndo ufanye?
Chini mtu ambaye ana chini kabisa, chini kabisa. 250,000.
Yeah.
Ni wa chini kabisa huyo.
Huyo hali yake dhaifu in hali. Kwa kipindi chote ambacho unakuwa town unafanya matangazo ya watu ng'ombe kule anaenda nazo nani?
Naweza sema sisi tuna ushirikiano mkubwa. Kimfano mtu ukimwona ana kitu fulani au jamani mimi nataka nikadili na kilimo, watu wana support huku.
Bana sisi nenda na ukasimamie huko na sisi huko. Na maana tuko hivyo sisi tunasapotiana.
Okay, safari yako ya nyuma kabla ya hii hapa Dar es Salaam au safari zako za nyuma ukija Dar es Salaam, umekuwa ukiwa unakuja kufanya nini? Tofauti na hii hapa.
Dar es Salaam mimi naweza, hii ni mara yangu ya kwanza kufika Dar.
Oh.
Yaani hii ndo natoa Dar es Salaam.
Hii ndo umetua Dar es Salaam.
Hii ndo natoa Dar es Salaam.
Okay. Sasa umeionaje? Umefika Dar es Salaam, story ambazo ulikuwa unazisikia kuhusiana na Dar na mambo ambayo yapo. Jamani, ukifika huko unaweza ukaumwa shingo kurudi nyumbani. Kila unapogeuka mtoto mzuri wa kumpa ng'ombe 50. Yaani imekuwaje?
Dar es Salaam ni hatari. Kuna watoto wazuri. Iko vizuri tu tuseme kwa kila kitu. Dar es Salaam iko vizuri kwa kweli.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakitamani kukiona ukiwa Mwanza lakini umekuja Dar es Salaam hapa umetimiza ile hamu yako ya kukiona?
Tamanio lako limekamilika.
Mimi Dar es Salaam kitu ambacho nilitamani tu kuona mazingira yakoje, maana kutokana na watu wanasema Dar es Salaam ndo Tanzania. Tanzania kivipi yani?
Yeah.
Na kweli nimeona Ndo Tanzania.
Ndo Tanzania.
Au kuna vitu vingi hatari. Kila kitu kipo karibu. Ukiangalia hapa kila kitu kipo.
Yeah.
Kila kitu kipo.
Sisi tunadili hapa na wasanii, waigizaji, wanaoimba, rappers au bwana. Kwa upande wako wewe, msanii gani ambaye unawasiliana naye sana na anaelewa kile unakifanya? Kwa sababu nimekuwa nikiona kwenye baadhi ya clip zako ukiimba baadhi ya ngoma za watu na zile inawapush sana. Yaani kama unachukulia baridi zinawapeleka kinoma, kwa sababu wewe kwenye mtandao sasa hivi unaenda kama influencer. Au vipi bwana, umekuwa wa moto sana. Msanii gani ambaye simu bado zinaendelea kuita?
Naweza sema kwamba wasanii ambao hadi wana support kitu ambacho wanakifanya ni wasanii ambao wana support sana.
watatu
Ndio.
Kila muda wanakucheki hapa, mara dogo nimekuona kuna Bando na support sana kwa hiki kitu ninachokifanya.
Bando ni
Bando MC.
Na Na Dayo
Shaitan Shinyanga, okay.
Mangi.
Mangi na support sana kitu ambacho nakifanya na Vanilla na support sana kwa kitu ambacho nakifanya.
Ukiangalia wote ni new generation.
Yani wana support sana kitu ambacho nakifanya, wananitia moyo kwamba kijana unaweza kufanya kitu. Pambana.
Ulikuwa unasema Darasa nini?
Uliposti clip yake ya holiday au sio? Na kama imeenda sana na yeye akailiposti na nini, hata nini haja kucheki.
Darasa amna Darasa hatujafanya hivyo kinani kwa kunicheki.
Yeah.
Sasa sema tu nilifanya kitu kizuri ndo akani
Akakubless.
Nikaja nikaona
Sema Wasukuma tunaonekana washamba sana, na umekuja Dar es Salaam hapo kweli umesema tunashangaa na shangaa hivi, unakuja mwenye Msukuma sema mimi wa Tabora na wakilisha Tabora. Hivi unadhani sisi ni washamba kweli Wasukuma au tuna miss nini, yani kipi ambacho kimekupeleka? Kwa sababu kuna clip ulifanya, nyewe mnasema sisi Wasukuma washamba, cheki mang'ombe haya. Nyewe mnavaa suruali chini ya malegezo, sijui nini ile clip yako ile.
Yeah.
Unaenda watoto ambao wanavaa suruali chini ya malegezo. Sisi Wasukuma sisi washamba kweli?
Amna.
Tunafeli wapi? Kwa nini wanasema sana watu sisi?
Wasukuma sio washamba. Wasukuma sio washamba. Na ukiangalia kimfano kama mimi si ndo nimeanza kufika Dar. Nimeanza kufika Dar es Salaam. Natamani sana nilione jiji.
Lote.
Sawa, natamani nione huku nione, huku nione, huku nione. Sasa kwa mtu tunaweza kusema kwa mtu ambaye wewe umo Dar es Salaam, umezaliwa labda Dar es Salaam, ukiniona mimi naangalia hicho kitu na shamba huyu. Kumbe mimi nataka nilione jiji vizuri.
Ujue.
Nijue jiji likoje hili. Kwa mtu ambaye umo humu Dar es Salaam, wewe unaona tu kawaida. Unaona tu kawaida. Kuna watu wana ndoto za kufika Dar es Salaam.
Ndio.
Kuna watu wana ndoto, si mimi na ndoto yangu ya kufika Dar es Salaam.
Kwa hali hii ambayo ushauonja ustar, ushauonja Dar es Salaam mwingi. Kuna haja kweli ya wewe kusema utarudi tena kuchunga ng'ombe?
Lazima. Lazima nikachunga, niache ng'ombe kuchunga. Maziwa. Unajua utamu wa maziwa wewe.
Clip zako unahisi ile unajua wamekuja comedians wengi ambao walikuwa na trend wale.
Yeah.
Kuna ule ambaye alikuwa anakimbia sana yule.
MC.
MC Mboneki. Alikuwa anakimbia sana. Alipokuja town akawa anakimbia kwenye flyover, watu wakaona mkubwa, rudi kule kule.
Ndio tunapenda.
Hapa katikati pia wametrend comedians wengi. Ukitoka kwenye kile ambacho ulikuwa unakifanya tu, watu tayari wanakukataa. Wewe ulikuwa unachapa sana zile kwenye ng'ombe. Kuna unaweza kwa hapa kipindi ambacho utakuwepo Dar hiki. Nafikiri klipu zako unaona zitakuwa zinawatishia zaidi kuliko zile ambazo ulikuwa ukiwa zako poli hivi watu ndio wanaenjoy ule upolipoli ule. Dar es Salaam ng'ombe hamna.
Naweza nikasema kwamba kitu cha Dar es Salaam na cha huko yani kitu hiki kimoja, maana naangalia Vitu ambavyo vilikuwa vinaenda huko na huku naweza sema huku vimepush zaidi. Huku imepush zaidi. Huku imepush zaidi.
Okay.
Video zinaenda viral. Yaani ukuta video ina dakika 7 umeposti. Alafu ina like 4,000.
Yeah.
Bwana.
Hiyo ni kitu moja ambayo naweza sema hiyo ni surprise pia huku.
Safi.
Ndio.
Inapendeza.
92.1, 92.1 pale Mwanza wanatusikia sasa hivi.
Yeah. Mwanetu, yes, mwanetu yuko hapa.
West kwenu si ndo kwenu? Waambie basi kwamba umedondoka leo heshima ya Bongo Flava.
Kwa kilugha kwa Kiswahili?
Waambie kwa lugha yenu mnaelewana. Waambie umedondoka leo Planet Bongo,
Watu wa Mwanza.
Wa Mwanza.
heshima ya Bongo Flava.
Inaitwa nini?
Hii ni East Africa Radio.
East Africa Radio.
East, yes.
Bantu ba Mwanza, bantu ba kanda ya ziwa. Aya nale East Africa. Nale mwani. Hatari mambo akatema mambo masoka pe. Kikone nale bitara mambo kali sawa. Ni hatari. Ogopa.
Ni vya wachache.
Wala ambao walikuwa nasema kwamba Wasukuma tuweze kufika Dar es Salaam, wajitanganye. East Africa hizi ni za wachache wewe.
Ngoja, kuna kitu hapa ambacho pia nimekiona ambacho ni kizuri sana. Like wewe umekuja na manager, wazo hilo kwa kweli ni kama vile umejiwahi mapema sana. Yaani kwa sababu kuna shida nyingi sana ambazo zinatokea hapa, mtu anatokea baada ya mwezi anakuwa amepotea, lakini wewe umekuja na manager, mtu ambaye anaweza kuconduct mambo kwamba sasa hivi una interview hapa, sasa hivi tunatokea zinatokea hapa, mtu anatokea baada ya mwezi anakuwa amepotea, lakini wewe umekuja na manager, mtu ambaye anaweza kuconduct mambo kwamba sasa hivi una interview hapa, sasa hivi tunatakiwa tupate hapa, sasa hivi tunatakiwa tuonane na mtu huyu. Ni kitu gani ambacho ulikuwa umekiwaza?
Anaweza sema kwamba Mr. Ali Mtaji tumekutana naye kikazi.
Okay.
Ndo naweza nikasema ndo mtu wa kwanza kunicheki kwenye matangazo. Alinicheki, tukafanya naye biashara kwa mbali, kwa simu.
Okay.
Baadaye akaniambia dogo njoo Mwanza. Ikabidi niende hadi kwenye ofisi za Ali Mtaji, nikakutana naye kwenye mazungumzo na jinsi ambavyo tulionana kwa kweli tuliendana kwa kila kitu, kila mtu alimfurahia mwenzie.
Sasa.
Ikabidi nimwombe, kaka vipi unaonaje ukinisimamia hichi kitu?
Okay.
Maana napata shida sana kwa mambo mengine nikija huku mjini. Unatokana mimi mambo ya mjini ya si kivile. Unaona?
Sasa.
Akasema haina shida. Ila sasa mimi nakupa muda. Nenda ukafikiria na mimi ni maana na mimi mtu wa kazi na kazi nyingi. Ali Mtaji ana kazi nyingi kweli. Akasema nenda na mimi nifikirie tutaliwekaje hili.
Kwenye maokoto yako yeye anachukua asilimia ngapi?
Naweza sema kwamba Ali Mtaji ameingia kwa ajili ya kusupport kitu ambacho mimi ninacho.
Kwa bado hajaanza kuchukua maokoto.
Amekuja kusupport kitu ambacho yani naweza sema ana mimi Ali Mtaji ananichukulia kama mdogo wake.
Si ndio?
Na hapa
Heshima ya Bongo Flava sasa hii mzee wangu. Niimbie dubwana lolote la zamani tuondokeze.
Maana umetuambia flash nzima imejaa ngoma za kitambo. Wimbo mmoja tumalizie, tukaianza hii hapa saa ya 3 kwenye Planet Bongo.
Dubwana lolote unalikubali la kitambo.
Ya 20%.
Ndio?
Tuimbie hiyo.
Sema ya kubali mapungufu yako, punguza kipato chako, ongeza kipato chako, chunga tamaa mbaya,
Tin, tan, tan, tan.
Tamaa mbaya.
chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya.
Ndio.
Si hapo inaingia jamani, usiku mzima kuona nini, kutazama kinachoonekana, ila utazani kila unachokiona, utazani kupata kile ni inawezekana. Nyumbani kuna msichana, yani utaona wengi wasichana, bora kuishia kutazama kuliko kujifanya unaweza sana. Siri ya maisha yako iko kwa Muumba. Muumba alisema mbuzi ni mbuzi, hawezi kuwa simba, kwa simba hawezi kuongea hata. Sio pale naingia
Ngoja kwanza. Ni hatari hiyo.
ogopa.
Rayvanny akija sasa hivi kutaka collab. Rayvanny amekuja, maana Rayvanny yuko vema kaka yangu, mimi ninakupenda sana. Uko sharp na muda. Amekuja hapa sasa hivi Rayvanny anataka kufanya collab na wewe.
Napita nayo.
Hapo jana naambiwa nyinyi mfano umeona huko Mwanza. Kwa mfano wewe unadili sana huko ndichi ndichi sana. Naambiwa kule wasanii wanakuwa na trend trend Dar es Salaam kule hamwajui kabisa yani.
Naweza sema kwamba tunafuatilia, lakini tunafuatilia.
Yeah.
Naweza sema mimi ni mlevi sana wa muziki.
Sasa.
Kati ya kitu ambacho nakipenda sana ni muziki. Muziki naweza sema mimi sichagui si muziki gani. Yaani mimi muziki yote naipenda, ya Kikongo, ya Kikenya, ile zile katitu zile wanaziita za bongo hapa, Yani mimi napenda kila kitu.
Uko vizuri. Hadi Kikongo. Wewe ni hatari.
Na nafurahia kila kitu yani.
Kuna zile story ya wanaume wa daa. Unazisikiaga eh? Sasa mimi kuna kitu kimeni surprise sana, kuna clip yako moja.
Wanaume wa daa.
Imenitafakarisha sana. Kuna mti wa maembe. Yanaanguka chini unakula kwa sababu nafikiri tunaosha na nini hivi yoga mnaosha maembe kweli? Kama hujanijibu hilo, yale maji kwenye ile nyimbo ya darasa, watu wale comment vitu vingi kwamba kuna kichocho, kuna magonjwa, kuna nini. Ile ndio swimming pool yenu mnaoga kijijini kweli vile man?
Ile ndo tunaogelea.
Lesa, uliona hiyo clip?
Niliona.
Ila sasa
hakuna swimming pool. Hii hapa ni nini?
Mbona iko fresh tu. Na watu tuna, yani naweza sema ile ndo kitu yetu ile. Yani naweza sema watu eti utaumwa kichocho amna. Amna watu naweza sema mimi nimeogelea miaka mingi sana hiyo.
Kwenye ile bwawa.
Yeah, miaka mingi. Yani nimeanza mtoto mdogo hadi kuja kukua hivi naogeleaga. Hamna cha kichocho wala nini.
Pale pale.
Ah, mambo ni fresh tena ukienda
Sasa umeona hiyo miaka yote? Jidanganye.
Dar es Salaam ujipeleke kule. Ukaoge.
Hata mimi nimeona hata hapa Dar es Salaam nilienda pale Dar es Salaam.
Mwenyewe hapa akijipiga kwenye swimming pool za town hapa.
Utakuta na wenyewe wana swing pool pale wanaogelea.
Inaitwaje?
Ma swing pool yale ya si karibu na bahari pale. Kuta kuna ma swing pool mle watu wamejaa. Mbona hatuko mbali sana na wao. Tuko vile vile kwenye swimming pool za baharini pale kule kwenye bahari pale wanaogelea swimming pool kule. Mbona ni sawa tu.
Sisi tunakushukuru sana, asante sana kwa kuja. Dar es Salaam unaondoka lini sasa?
Naweza sema tarehe 24. Tarehe 24, 23 naweza
Kwa siku lazima uwe nyumbani, eh?
Nitakuwa Mwanza pale kwa Jolly Master.
Okay, basi safi. Asante sana, na mimi tutaendelea kuonana mjini, utakuja sana, clip tutakutana nazo. Kwa hiyo inakuwa hivyo, si ndio? Unaogopa?
Ni hatari.